Hii ni Slay Queen FRR 90 ambayo imekuja kisasa.
Mm. Mm. Mm.
Gari ambayo inatumia kompyuta, sio gari kama ya zamani.
Mm.
Ni gari ambayo unafaa uwe makini. Ukiamka asubuhi, ukianza kupiga start, uangalie maji, uangalie brake fluid zake, uangalie tairi zake ziko namna gani, uangalie wiring yake iko namna gani, ndiposa uingie kwa hii gari.
Mm.
Kuna ignition switch, unaweka funguo ndani. Ukiweka unaangalia dashboard yake, uangalie betri inawaka, uangalie brake, uangalie system ya pressure, ndio inaonyesha kwamba haina pressure hapa.
Wapi? Mm.
Mmoja ni ya handbrake, ingine ni switch ya pressure.
Mm.
Alafu hii ni betri, alafu hii ni belt, alafu kuja hapo uangalie oil yako iko sawa gauge, ndiposa unagurumisha hii gari. Unasikia?
Mhm.
Sasa inapoguruma oil, kila kitu imepotea ambayo ilikuwa inaonekana.
Mm.
Unaona hii temperature.
Eh. Eh.
Hiyo temperature gari ikipata joto inakuja juu hapa.
Ah.
Kwa hiyo nini lebo.
Ah.
Na hii ingine pia ni ya mafuta. Na hapa sasa angalia hapa ndio unaangalia kilometers ya kilometers. Kwa hivyo ushagurumisha hiyo gari ina run kwanza 15 minutes ndio uamke naye.
Mm.
Itakuwa oil imetembea katika magalaries zote.
Mm.
Uhakikishe pressure yako imeondoka, kwa sababu kama sasa hivi imejaa pressure, imebaki handbrake. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba hiyo pressure haimo.
Eh.
Lakini ikipotea hiyo taa nyekundu hiyo ikipotea inakuonyesha imejaa.
Oho.
Ukigusa clutch hivi ni soft, unasikia?
Mm.
Ukigusa brake inatoa hewa, unasikia?
Mhm.
Umesikia sound?
Eh, nimeona.
Umesikia? Imejaa.
Eh.
Kwa hivyo unapoanza kuondoka, kitu cha kwanza funga belt yako, na steering hii kama imelala inainyanyua juu na hapa chini.
Eh. Na wapi?
Unaona lock yake ndio hii.
Mhm.
Ninapotaka kuibalance nasukuma kidogo, alafu natega.
Ehe.
Ninapotega niko sawa.
Mm.
Hizi ni indicator.
Aha. Ini.
Unaona vile inachapa upande wa right?
Mhm.
Hiyo ni upande wa left. Nikimaliza hiyo, nataka nimesimama mahali pabaya, niko na hazard hapa. Nikifinya hii ndani, ndio hiyo. Inawaka, inapiga, inaonyesha mtu kuna shida mbele. Unapoona gari inapiga hazard barabarani, jua imeharibika ama ajali lipo pale barabara hiyo.
Mm.
Si ati unakimbia tu fwa. Na unapokimbia angalia dashboard yako ni nini ina happen. Inaweza kuwa gari imemwaga brake, itakuonyesha taa.
Mm.
Itakuwa gari imechamuka, itakuonyesha gauge. Gauge hii itakimbia mpaka mwisho huku na itakuonyesha mahali pa red hapo. Itakuonyesha kwamba imechamuka. Mvua inanyesha, ndio hii ya wiper. Naona number 1, number 2, number 3 ni ya mwisho. Hiyo nimeweka full. Ukifinya hapa maji inaenda. Hii ni ya mataa.
Aha.
Naanza na taa ya kwanza, ya pili, nataka kuweka full light, ndio hiyo chini hivi.
Aha.
Hiyo ni ya mataa. Fog light. Hii inaitwa fog light.
Mm. Good.
Wakati ukiwa katika nini ukumbi unatumia hii sana.
Mm. Mm.
Unaposikia baridi kwa gari kuna hii.
Mm.
Hii ukifungua hii itakuwa umefungua upepo, unaona?
Mhm.
Ukitaka iko kwa baridi, ukitaka weka joto ndio hiyo. Ukitaka ikuje upande yako hii inakumulika wewe, hii ni ya miguu. Unaleta hapa miguu. Pande yako utakuwa unapata joto ya miguu. Ukitaka kurudisha hii kukliki weke katikati minimum ya hizo joto.
Aha.
Hapa tunamalizia gia namba 1, inapokanyaga clutch inaweka namba 1 naamusha gari.
Gari namba moja unatumika wapi?
Inatumika kwa mlima sana na gia na mzigo, ukiwa na mzigo sana kuamuka.
Mm. Mhm.
Namba 2 ndio hiyo. Namba 2 inatumika kupanda mlima na namba 3. Hiyo ndio kazi inatumika. Unapofika 4, 4 hiyo ni gia ya mwendo.
Mm.
5 inalalisha. 6 unasukuma mbele.
Mm.
Ukitaka kuweka reverse ndio hiyo unasukuma mbele. Unasikia inatoa sauti. Hii ni handbrake. Simamisha gari, unaweka handbrake yako. Tulia. Ndio usime gari. Na swali lingine, hii ni radio.
Swali. Sasa kuna maswali hapa. Hizi magari zinakopewa sana kwa upande wa brakes. Shida wewe ukiona ni shida ya manufacturer ama shida ya dereva, ama mara mingi ukiona shida inakuanga nini?
Hiyo ni shida ya dereva. Shida inatokana na dereva kwa sababu dereva anataka kuonekana na mbio. Sababu hizi gari zina mbio. Unaona spidi yake ni 160. Na gari inapokimbia mbio sana, ukigusa breki sana, breki ni kitu imetengenezwa na kitu kama mchanga.
Mkuu bwana, watu wanaongelea hii gari kuhusu mambo na sijui ati iko na challenges ya brakes gari.
Hii gari breki iko sawa. Na ni kwa nini naweza sema breki iko sawa? Wewe breki inategemea na wewe mwenye unaendesha gari. Lakini unapoweka madoido itakupeleka kulingana na pressure yake, tangi yake sio kubwa sana ya pressure yake, ama engine brake yake haifungi mzuri, freno ina pressure kidogo. Lakini sasa unapata saa hii wale madereva ya kisasa ni vijana wachanga mno. Anapoona mwenzake mbele, ya anataka aende overtake huyo, aonekane yeye ndio mkimbiaji. Sasa unajua ukigusa hii breki kila wakati, ile ni drum, chuma inakutana na nini? Na zile brake lining. Brake lining ni kitu inakaa kama fiber, imetengenezwa na vitu kama fiber na mchanga. Kwa hivyo kubomoka ni rahisi. Inapochamuka hakuna kitu utashika. Inapopasua pipe ndio hii gari inamaliza maneno, sababu vitu pipe mingi ni nyembamba, na ndiposa watu wanalia. Walisuia mafuso, silikuwa pipe zao ni chuma zamani, lakini hii ni kitu breki yake mpaka iko kwa kompyuta. Wewe ni kwenda taratibu. Watu wengi wametembea na hii magari wazee, haijalete tatizo, lakini zile zinaenda na vijana. Vijana naye na mashamra, anataka kuonekana yeye. Mwingine unapata kofia kubwa, mwingine anapata amevaa mwewe kama hii yangu, anaendesha na ameangalia mrembo. Hey, sasa wewe uko barabarani ama uko mambo zako?
Na kuna dhana ya kuwa ati mtu akiwa na hii Slay Queen ataka kuona FH mbele.
Naona hiyo pia, naona yeye ndio kusema. Kwanza kwa mlima, uoni umpati.
Ataka
FH ilimaliza watu nini? Kwa sababu vijana hawakuwa na experience FH. FH ni gari unafinika freno, ukigusa breki hapa utagusia huko posta huko. Ama kutoka posta huko utagusia chocolate. Ama kutoka chocolate maybe sango. Lakini sio ati kitu unakanyaga gari breki saa yote. Hakuna gari itakanyaga breki saa yote ikose kuchamuka. Angalia sasa huyu. Si ni Slay Queen. Unaona vile anakuja?
Kijana.
Angalia mpaka amesahau taa. Hata ungemchukua video.
Bana, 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 bana.
Angalia vile atapiga hiyo bumps.
DQ.
Angalia.
Slay Queen bwana.
Unaona? Si ni kijana.
Na nimeo
Si ni kijana. Sikia vile anapiga maoni. Chi, chi, chi. Akiona mrembo, paka, paka.
Sasa
Akiona nini? Paka, paka, paka. Na anatoa mkono nje. You maintain the speed. Yaani ukiwa unafuatana na gari nyingine, make sure 50 meters umefuatana naye. Na overtaking kwa kona pia ndio inatupa. Ukipata zile Queen mingi zimeanguka Timbarua, zimeanguka huko Iroti namba 4, mali iko kona mbaya mbaya na mtu amelalisha. Akikutana na ingine kitambaa rudi hivi amepiga mitaro miguu juu. Blue Power ni hii imekuja saa hii.
Kuna hii.
Hiyo iko na imeongezwa nini mambo ya hii cylinders za nini mitungi zake za pressure hii. Hata ikiguruma inafika mahali na ina release.
Inachimua.
Ina release yenyewe. Na haina tofauti na hii. Tofauti ni hiyo tu. Kula pia brake kama hii. Unaona hii saa hii haina na wai, kuna mwenye alinunua alimpa akiwa mpya. Alipitiza mtaro juu ya mbio.
Iko kwa gear number 6, which is the highest gear yenye iko kwa speed. Then unataka ku downshift, umeona signpost ya steep, descent ahead dereva.
Unagusa breki na unafinika freno. Unafunga na freno na breki. Ishatulia kidogo unarudisha namba 5. Unarudi kwa breki na freno.
Ishatulia, unaweka namba 4. Ukiona namba 4 bado inaenda mbio, unafunga brake na ukiweka freno na unaweka namba 3. Ukishaweka namba 3 itakuwa imetulia hiyo gari. Kama ni mteremko kali unaweka namba 2, unashuka tu na freno, hakuna haja ya brakes mingi. Freno tu ukitoa, ukikata, engine isichoke, i release chwa, i release chwa mpaka umalize hiyo mteremko. Kama Kamatira, kama Tambachi, kama nini Kinungi, kama flyover ya Limuru. Kwa hivyo unashuka tu na utaratibu na utamaliza ndugu yangu. Na utaishi na hii gari. 90.
That's how it is. So ukipatana na hiyo gari, mashamra mingi jaribu kupunguza na cheza na freno, punguza gia, speed mingi, though tunajua mingi ni za loan,
Ndio. Kuwa mwangalifu
kuwa mwangalifu
na utaishi naye.
na utaishi na hii gari. Thank you. Thank you for your time. Thank you for watching.